Hii serikali ya Ruto kutoka iingie, hakuna mahali ambapo kunahesabika la kunaonekana, ni kuumiza tu wa Kenya. Ruto kwa kweli, uongozi wa kuongoza Kenya vile Uhuru alivyokuongea, tuliona kweli Uhuru alikuwa anatuambia ukweli. Ruto ameshindwa, Ruto Kenya imemshinda. Tukija hapa tuongee ukweli, Ruto ameshindwa. Ndugu zanguni wa Kenya, ukweli wetu ndio utatusaidia, na kujipendekeza kwa viongozi ndio tutaendelea na kuumia. Kama waheshimiwa wawili waliotoka hapa wanasifu Ruto, hata Ruto afanya kazi vizuri. Hao Wakenya akili zao ni fupi kama mkia wa mbuzi. Wajua mkia wa mbuzi mzee, unapiga kwa matako peke yake tu hapa, hakuna mahali unapiga. Ndio akili zao mahali ziko. Baada ya kuongea ukweli, wewe unaongea mambo ambayo na wewe unateseka. Ndugu yangu, kama wewe sasa ni Mkenya kama mimi, mahali tuko na uko na imani kwamba Ruto anafanya mikakati ya kukusaidia wewe maisha yako, ni sawasawa kuchukua kiti uende nacho mpaka kwenye uwanja wa ndege, uende ukae unangojea meli ije hapo uwanja wa ndege. Unajua uwanja wa ndege hakuna bahari pale na meli inatembea mahali kwenye maji. Uende ukae unangojea meli kwa uwanja wa ndege, utakuwa ni mtu hujielewi. Ukweli ndugu zanguni, Ruto amefeli. Ruto kuongoza Kenya bana, amefeli. Tukiongea ule ukweli, amefeli. Kwa sababu gani? Hatukatai, kila kiongozi, kila serikali ya kuingia iko na ubaya wake na uzuri wake, hatuwezi kataa. Hata zile serikali zingine ambazo zilitoka zote zilikuwa kwa ni nzuri, zilikuwa kwa na uzuri wake na ubaya wake, lakini kwa kuna mahali inahesabika. Hii serikali ya Ruto kutoka iingie, hakuna mahali ambapo kunahesabika la kunaonekana, ni kuumiza tu wa Kenya. Mtu mpaka anafika kiwango anavunja amri ya koti, na tulisema tuheshimu koti zetu. Yeye Ruto leo anavunja amri ya koti. Koti imekataa, yeye anatumia nguvu, na amejisahau kwamba hiyo koti ndio iliyokumweka yeye kwenye uongozi. Koti ndio ilimweka kwenye uongozi na akaisifu, akasema koti imefanya kazi yake vizuri. Sasa hii koti inaendelea kufanya kazi yake vizuri. Ruto amerudi, analeta majaji makorapti, anatukana majaji, mpaka analeta majaji wakora, mpaka sasa Ruto amekataa kufanya kazi na koti vile inavyokumwambia afanye kazi. Amedharau koti. Ikiwa mtu amedharau koti, mzee, wewe mwananchi, maisha yako yatakuwa wapi? Kama koti mtu amedharau, anafanya alichokulitaka yeye, wewe Mkenya wa kawaida, maisha yako yatabaki wapi ndugu yangu? Ujua ndugu yangu, sio kitembea uko ukijua Mkenya, macho yako sasa inaangalia kaburi, bado elekeo unaingia kwa kaburi sasa. Sio ni Mkenya kibakia kwa hai hapa. Tunakufa soteni. Si uongo. Tunakufa soteni sahihi. Maana hao ambao mimi sasa ni mzee. Hata tajiri sasa akitokea hapa, ataka fanyaji kazi hapa, mtu wa kwanza mimi na huyu na yule mzee twaweza baki. Lakini ataangalia siku hizi sura hizi. Ajua hii sura bwana za kitoza kunafanya kazi. Mimi twaweza baki. Labda hiyo ni kazi ya nini? Ya ujuzi ambayo nyinyi hamuna. Lakini kama ni kazi yote kutumia nguvu, mimi na huyu tutabaki hapa hapa. Nyinyi ndio mtakwenda. Lakini wale vile watu wamekaa, vijana dogo dogo wamekaa hapa, hawana kazi. Alafu mtu anasimama hapa ajipendekeza, na yeye mwenyewe anaongea hapa, ukienda nyumbani kwake anakaa, watoto wake ni machokora, hata ameshindwa kuwapeleka skuli, watoto wacheza gololi nyumbani. Na maisha yao yote yameletwa ni huyo Ruto. Lakini kwa hapa baada ya ongea ukweli, yeye anamsifu. Huo ni ukumbavu tunafanya, hatujui tunaenda wapi. Ikiwa mtoto wako sasa hivi ameshindwa kwenda skuli, huyo mtoto anamtarajia maisha gani wewe? Utarajia maisha gani? Nguvu zinaisha. Mimi sasa hivi na chama ni sasa nguvu zimeisha. Tutegemea mtoto wangu ambaye nimemzaa apate mahali anipe tu sima.
Yeye kama mtoto wangu maliza kusoma sasa hii amebaki nyumbani kwa chokora mpaka saa mwisho, acha kushika mapanga mitaani akivizia watu kwa kata mapanga, anaitwa Kalimanzo wakanani, kesho polisi wanavunja piga marisasi, wanavunja miguu wale watoto. Sikupenda kwa wale watoto kufanya kazi kama zile bana. Ni maisha yamewalemea. Amaliza skuli atakujitegemea na yeye au na familia yake, eh? Lakini sasa nafasi yani, maana hana kazi, maisha yamekuwa ni magumu. Ni wote ni uongozi mbaya. Kwa ndugu zangu, ni kwa kweli bana, sisi wa Kenya tuacheni Ruto atufanye vile sana tufanya, maana huu ni mwiba kujiduga si wenyewe. Haya maneno tunaongea leo hapa, tunaongea kuchelewa, lakini tuliambiwa jamaa hafai. Uhuru alitembea Kenya nzima hii. Uhuru anaongea pa machozi namtoka. Uhuru anasema Ruto rafiki yangu kweli, tumefanya kazi na yeye, lakini urafiki na kazi bana ni kitu tofauti. Huyu mwenzangu kazi ya uongozi hawezi, wa Kenya mtakuja kulia. Tukaona Uhuru ni mpumbavu, tukasema Uhuru ni mlevi. Wewe Uhuru wewe ni mlevi kama mlevi wako huko. Tukakataa maneno. Sasa hivi Uhuru ambaye alituambia sasa hii ndio tunayaona leo. Hata utakujengewa nyumba. Sasa kujengea kule kwenu ulikotoka kwa Giriama. Eh? Sasa kujengea nyumba eh. Akuchukua kujengea kwa kwenu Kikuyuni. Leo unajengwa nyumba town hapa. Wacha kidogo, wacha nimalize. Umesema kwamba wewe unibebe nafasi. Bwana, wacha nimalize bwana chamani. Tumeona nyumba ya Bastani hapa. Mfano mdogo tu Bastani, zile nyumba zile. Nenda pale Bastani sasa hii, wale watu waliambiwa kama vile tulivyoambiwa sisi hapa. Pajengwa manyumba. Sasa nenda pale Bastani sasa hii, hata wale waliokuwa pale mbeleni sasa hawako. Si wengine. Wale ambao walikuwa pale kwa mtu ana nguvu yoka kwa ile nyumba tena. Matajiri sasa wametoka Nyali, wametoka Nairobi, wamekuja kununua zile nyumba sasa. Sasa wanapangisha matajiri wenzao. Maskini sasa pale hayuko tena. Wote wametolewa pale. Hata wale waliokuwa pesa hawako tena. Sasa leo unakuja kusema Ruto kujengea nyumba wewe ukakae. Ule nyumba ukakae nani? Sasa kujengea kule kwenu nyumba. Ndugu zanguni, mimi nikimalizia ule kweli, hii mambo ya manyumba hii ni biashara ya Ruto. Ni biashara ya Ruto, anajenga zile nyumba, atakuwa atapangisha watu na zile pesa zikilipwa ile manyumba Ruto itakuwa inaingia kwa akaunti yake. Mpaka wakati Ruto atakuwa shamaliza kazi ya uongozi, ndio zile nyumba sasa narudisha wapi? Kwa serikali sasa. Pesa zake zote za kwake zimerudi, wamekata pesa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu bana, serikali ya Ruto mimi kuanzia leo sina imani nayo. Ni serikali ya kuwa Wakenya, serikali ya kuacha maisha mabaya kwa Wakenya, si serikali ya kutengenezea Wakenya, ni ya kuua Wakenya. Na ndugu
Wanasema ita waende.
Sahihi, ndugu yangu unaongea leo sahihi. Mi wewe hospitali yako ni ya Makadara hapa. Nguvu ya kwenda Pandia huna. Mombasa hospitali huna. Aga Khan huna. Ni Makadara hii na Mvita na Chuda hapa. Na Chuda. Sasa inasemekana sasa madaktari sasa hii wanakwenda kufunga nini? Hospitali wakae nyumbani. Je, wewe leo umeumwa na tumbo la kuharisha hapa. Hebu umebebwa na malaria utaenda wapi wewe? Si utakufa kwa nyumba tukiangalia na moto mnayo. Maana nguvu kwenda ndege ende ng'ambo huna. Kwenda Pandia huwezi, kwenda Aga Khan huwezi, kwenda hospitali yoyote ya private ya Yesu huwezi. Nguvu zako ni hospitali ya serikali hapa. Zimefungwa, utakwenda wapi wewe? Si utakufa kwa nyumba kujiangalia, mtoto wako utakufa kwa nyumba kujiangalia. Kwa ndugu zangu, kija hapa, hata kama ulipiga kiongozi kura ukiwa na imani kwamba akiingia atakusaidia, lakini kiongozi kweli unamwona amefeli, yale alikuwa anatembea kikwahidi, ukiwa na imani nayo amekosa kukufanyia na ndio unateseka. Ukija hapa ongea ukweli. Kuongea ukweli kwako si ati kwamba umetoka kwake, hata si mfasi wake, bado wewe ni mfasi wake vile vile, maana babako ni babako. Babako atakiwa mchawi, akiwa mwizi, eh? Ukimwambia kweli babako, si ati kwamba wewe si mtoto wake, wewe ni mtoto wake na wewe pia yeye ni mwanawe, lakini yale anayokuyafanya ndo haikufai, ndio nimwambia ile kweli. Kwa hiyo ukimwambia kiongozi wako kumpiga kura kama amefeli, si ati kwamba wewe si mfasi wake, bado ni mfasi wake vile vile tu, lakini yale anayokuyafanya ndo haikufai, ndo nawacha uongee ule kweli. Lakini kama utakuwa unateseka na ukija hapo unajigamba, eh? Unamsifu na wewe ndio unaumia. Watoto wako sasa hivi wako wamejaa mtu. Watoto sasa wameenda maskuli sasa hivi, wakwako wewe wamebaki nyumbani, wacheza gololi. Watoto wanakuwa machokora nyumbani, nenda maskuli. Na yeye ndiye anasababisha mambo kama hayo. Na baadaye waongee kweli wanamsifu yeye ndio utaumia. Wa Kenya Utakuwa ni ukumbavu tunaofanya huo. Kwa hiyo tukija hapa Wale wanamsifu na watu wanateseka.
Na wale wanamsifu.
Wale wasifu Ruto ndio wanateseka. Niko nao mitaani Mishomoroni kule Falcon kule. Wengine sasa mzee, wale wafuasi wa Ruto wote kwa sifu Ruto sasa ile maduka yao sio ukienda iko na kufuli mbili sasa. Maduka yao na kufuli mbili. Kuna kufuli ya kwake yeye na kufuli ya agent. Milango imefungwa kwa Mishomoroni sasa. Na wao ndio walikuwa wafuasi wakubwa wa Ruto. Sasa wengine wanaingia wapi? Wanaingia kwa boda boda, wengine wanaingia kwa rahani sasa kuchukua vitanda ambavyo vimeshinda wengine akiuza. Biashara zimeshinda. Ndugu zangu, mimi naambia kweli, Ruto mahali atupeleka, ndugu zanguni, Ruto atupeleka kwa kaburi.
Na siku na wengine wanasema ni mweupe kama pamba.
Ruto anatuzika tukiwa hai. Kwa sababu gani ndugu zanguni? Sasa hapo kuangalia hapa wengi hapa. Wenda ndugu zangu wako hapa wengi. Kuna wengine sasa ni karibu saa 5 na kuna mwingine sasa chenyewe ya rangi. Chenyewe ya rangi, wengine paka hapa bado hajakunywa. Na kija hapa na sifu Ruto. Haja hapa na sifu Ruto. Ongeeni ukweli ndugu yangu. Ruto kwa kweli uongozi wa kuongoza Kenya vile Uhuru alivyokuongea tuliona kweli Uhuru alikuwa anatuambia ukweli. Ruto ameshindwa. Ruto Kenya imemshinda. Tukija hapa tuongee ukweli. Ruto.